Atege sikio, asikie yale Roho ananena na kanisa. Kanisa ni moyo, kanisa si jengo. Watu wamepitwa na Mungu sababu wanasema huyu si pasta wangu. Heri ungesikiliza Mungu, maana kwa kila neno linahubiriwa na linakupitwa utaletwa kwa kiti cha hukumu. Maandiko inasema wakamwambia Yesu akawaambia, nilikuja kwenu hamukunipea chakula, hamukunipea mavazi. Wakamuuliza ulikuja lini? Ina maana mwanadamu anapitwa na Mungu akitarajia Mungu mwenyewe ajilete. Sikiza neno la Mungu vizuri, usije ukaambiwa na Mungu nilikuwa kwako na sikukuona. Uanze kusema Bwana hatukukuona, Bwana hatukujua. Kumbe wewe ulipitwa na neno la Mungu. Tega sikio, chukua yale Roho ananena, hayo yatakusaidia. Wacha nikaribishe mhubiri wa leo tukapate kusikia neno. Karibu sana.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Leo ni siku yetu ya pili na ni siku ambayo Mungu amekusudia ya kwamba tukaweze kuwa mahali hapa kwa upendo wake yeye mwenyewe. Ametupenda bure. Hii nitasema nikirudia, Mungu ametupenda bure. Lakini zaidi ya yote, gharama yake aliitoa msalabani, akatoa mwili wake. Ukisoma maandiko yanasema kwamba siku hiyo, wakati ambao Yesu alisulubishwa, ni wakati ambao ulikuwa wakati wa Pasaka, wakati ambao Waisraeli walikuwa wanasherehekea ukombozi wao waliopata kutoka nchi ya Misri, na ikawa ni ukumbusho ambao Mungu aliwapa wao wakikumbuka siku hiyo, kwa maana walichinja mwana kondoo ili ya kwamba Mungu aweze kuwafungua. Hiyo siku Yesu akifanya Pasaka, mwana kondoo hakuwepo, ila ni mikate pekee. Kwa nini mwana kondoo hakuwepo? Kwa maana yeye mwenyewe alikuwa amekuwa mwana kondoo ambaye anaenda kusulubishwa msalabani, ili ya kwamba dhambi hii ambayo imemshinda mwanadamu, dhambi hii ambayo imekuwa nzito kwa mwanadamu, ambayo mwanadamu amejaribu kuachana nayo ameshindwa. Kila wakati wanachinja kondoo ama wanyama ili ya kwamba waweze kusirika makosa yao, lakini haikuwezekana. Akaamua, wacha mimi niende msalabani, ili ya kwamba agano hili ya kwamba mwanadamu akiokolewa kwa damu yangu hata wayanguka tena. Mpendwa, alikubali kuteseka, akakubali kuumia, akakubali mapigo yote na mateso yote na dharau zote, ili ya kwamba yale mapigo wewe ungepata kule jehanamu usiyapate, ili ya kwamba yale mapigo na mateso ungepata kule motoni usiyapate. Yesu alikwisha kubeba msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ningependa tusome maandiko kutoka kitabu cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili mlango ni wa 4 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu siku zikitushuhudia mbele za Mungu. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Kristo, wa Yesu Kristo. Bwana, ni asante kwa ajili ya neno lako wakati huu Mfalme. Mimi nayesimama Bwana ni mtumishi wako, nitumie tu kama chombo Mfalme, ili ya kwamba wapendwa wako waweze kusikia kutoka kwako. Takasa kinywa changu, takasa kila moja. Bwana, wanaosikia neno hili Mfalme, naomba neema yako na nguvu zako. Kwa Yesu Kristo naomba nikiamini. Hapa mwandishi anasema kwamba kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei. Huduma hii tulio Ni Mungu ambaye ametupa huduma hii tulio nayo, ni Mungu ambaye ametuwezesha ili ya kwamba tukaweze kueneza injili yake, na haitupasi kulegea wapendwa, kwa maana wakati huu ni wakati ambao ni nyakati za mwisho, ni wakati ambao mambo mengi yanatendeka katika ulimwengu, ni wakati ambao vitu vimeharibika, ni wakati ambao wanadamu wamepotea, hawataki kutembea katika nuru, hawataki kutembea katika mwanga. Matendo yao ni matendo ambayo yalistirika, yamefichika, wamekataa kuyaonyesha wazi, kwa maana wamekataa kukubali ukweli ya kwamba Kristo ni Mungu na yuko tayari kwa ajili ya kuokoa maisha yao. Wapendwa, leo hii vile ambavyo tunaongea leo hii, watumishi wengi, wahubiri wengi tumechanganyika, hatuelewi tunaenenda wapi na hatuelewi ni nini tunakifanya. Tunapotosha kanisa la Mungu, tumekataa kuenenda katika njia ya Mungu, tumekataa kuenenda katika huduma ambayo Bwana ametupa. Mungu ametupa huduma hii ni kwa ajili ya kukomboa mioyo, mioyo ambayo inateseka katika dhambi, mioyo ambayo imefungwa katika dhambi, mioyo ambayo imelemewa, watu ambao hawajui waende wapi. Watumishi wa Mungu wameitwa kwa ajili ya kuleta neema na mwanga katika maisha ya mwanadamu. Haikupasi kulegea mpendwa, inakupasa usimame imara kama mtumishi wa Mungu, usimame ukaangaze. Isaya akasema kwamba nuru imenisukia na inapasa niangaze. Mpendwa, inakupasa uangaze ili ya kwamba yeye ambaye anapotea asiweze kupotea. Mpendwa, inabidi ujielewe wewe ni nani, inakupasa kufanya nini, kwa nini umeokoka, kwa nini umeitwa Mkristo, kwa nini umeitwa mtu wa Mungu, kwa nini Mungu amekutia mafuta kwa ajili ya kueneza injili yake. Je, ni kwa ajili ya kueneza injili ya upotevu, watu wapotee, au ni kuwaleta watu katika mwanga? Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo. Neno la Mungu mpendwa sio la kuchanganyika na uongo. Neno la Mungu mpendwa ni neno ambalo Mungu mwenyewe akilishusha ni vile lilivyo tu. Haitupasi sisi wanadamu kulichanganya neno la Mungu na uongo. Ndio maana unaona leo hii wahubiri wamekosa kutafuta mbinu ya kumpendeza Mungu au mbinu ya kuwaleta watu kwa Mungu. Unaona watu wamekuja na mbinu mingi. Unaona leo hii hata mahali hapa tungekuja na vitambaa za kuuza ama na maji au na vifagio, umati ungekuwa umefurika mahali hapa, kwa sababu mnataka vitu vinavyoonekana kwa macho, vitu visivyo na uzima, vitu visivyo na uwezo. Mungu leo hii amegeuzwa, sio Mungu tena, bali amegeuzwa kuwa vitendo, vitu vinavyoonekana tu katika dunia. Yaani mpendwa, Mungu unachukuliwa anakuwa kifagio, unaambiwa kwamba enda ukafagie maadui wako, enda ukawafagie waliokuroga. Wanaambiwa kwamba maji haya ukiyamwaga kwa shamba yako utapata mavuno mengi, utapata sijui baraka ya kwamba waliokuroga hawatakuroga tena. Mpendwa, Mungu sio mtu wa namna hiyo. Mungu yeye anasema kwamba ukiniita kwa kweli mimi nitakuitikia, ukinitafuta utaniona. Wachungaji tumepotea, tunapoteza kanisa la Mungu. Lakini mpendwa, nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba neno la Mungu halichanganywi na uongo. Neno la Mungu halienendi na uongo. Neno la Mungu ni la kweli. Mungu amesema tuhubiri Injili, tukiwaambia watu ya kwamba tukatubu makosa yetu, tukatubu maovu yetu, tukatubu matendo yetu ya kale, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Imetupasa tumwende Mungu, imetupasa tumkubali Mungu, imetupasa tuenende kwa Mungu katika matendo ya Mungu. Wewe ambaye ni mchungaji mpendwa, lakini umekosa kuelewa ni kipi Mungu amekuitia. Kila ambacho Mungu amekupa ni kuleta watu kwa Mungu tu. Hii kazi nyingine wewe mwenyewe achana nayo. Wacha kutafuta mambo yanayokupendeza ili ya kwamba upate kuwa na nafasi. Tambua ya kwamba Mungu atakuhukumu wakati ambao unakuja hapa mbele, utahukumiwa kwa hesabu yako. Hesabu yako ambayo utaitoa itakuwa ni hesabu gani mpendwa? Watu wa Mungu tunapotea, watu wa Mungu tumechanganyikiwa, watu wa Mungu hatuna ufahamu, tumekosa ufahamu ya kwamba Mungu anatupenda, tumekosa kuelewa ya kwamba Mungu anatuhitaji. Tunataka vitu vya kuonekana, tunataka kubarikiwa, tunataka kwenda ng'ambo, tunataka kuishi vizuri. Lakini je, mpendwa, utakapoenda ng'ambo utakuwa umeenda ng'ambo na Mungu ama umeenda peke yako? Wakati ambao unataka kuishi vizuri, utakuwa umeishi vizuri na Mungu ama umeishi vizuri peke yako? Leo hii watu wametegemea akili zao, wametumainia uwezo walio nao, wametumainia mali zao, lakini wamesahau ya kwamba yupo mtetezi, ya kwamba wamesahau ya kwamba kuna mtu ambaye anayaweza yote, ambaye akishuka kwako hakika mambo yanabadilika.
Vile Zakayo tu alivyotamani kumwona Yesu, kwa sababu ya ufupi wake akapanda juu ya mkuyu akataka kumwona Yesu. Alisikia habari za Yesu akataka tu kumwona, lakini Yesu alipofika mara pale akamwambia, shuka, maana leo hii nitakula kwa nyumba yako. Zakayo akafurahi, licha ya kuwa alikuwa mdhambi, alikuwa amewaibia watu, alikubali akamkaribisha Yesu katika mji wake. Vitu vyote alivyokuwa amevichukua ambavyo havikuwa vya kwake, maandiko yanasema alivirejesha, akawarudishia wenyewe, na mali yake aliyokuwa nayo akaigawanya, maana aliyetambua ya kwamba mali hii niliichukua katika njia isiyostahili, wengi niliwaibia, wengi niliwadhulumu, hii siyo ya kwangu. Akakubali wokovu ukaingia katika mji wake, ukaingia katika nyumba yake. Mpendwa, nataka nikwambie, mambo uliyochukua kwa hila hayo sio ya kwako. Mambo uliyochukua kwa uongo hayo sio ya kwako. Watu wengi leo hii mnaona wananawiri, wanaendesha magari, wana majumba mazuri, wana biashara nzuri, lakini akikueleza kula alikotoa, mpendwa, analia machozi, kwa maana alichukua kwa uganga, alichukua kwa njia isiyostahili, hata imemgeukia, anateseka. Alikubali kuenenda katika njia isiyomfurahisha Mungu. Lakini leo hii tunaambiwa kwamba neno la Mungu ni la kweli, halichanganyiki na uongo.